Naam, karibu sana ndugu, na leo tutaenda kuona jibu la swali hili hapa, limeulizwa na ndugu James Gibui. Yeye aliuliza swali kwenye ile video ya ufugaji wa nguruwe na uleaji wa vitoto vya nguruwe. Sasa yeye aliuliza hapa swali lake kama hivi ifuatavyo. Anasema, nimechanganya mchanganyiko wangu wa chakula cha nguruwe. Je, ni mbinu gani zingine zinaweza kunisaidia niweze kunenepesha nguruwe wangu? Maana nachanganya chakula lakini naona bado. Naam, ndugu yetu James, hatujajua mchanganyiko wako uko vipi na ni sahihi kwa kiasi gani. Lakini hebu ngoja tukushauri vitu hivi sita katika chakula chako unachowapa nguruwe. Na moja ya kitu cha kuzingatia kabla ya chakula ni kuwapa nguruwe wako sindano ya minyoo na vitamin. Yaani hizi sindano ni muhimu sana. Mara nyingi hutolewa kila baada ya miezi miwili. Kwa kuwa nguruwe anakula vyakula vibichi, kwa hiyo minyoo kwake yeye ni sehemu ya maisha yake. Sasa cha kuzingatia hapa ni kuhakikisha basi unachoma hizi sindano au dawa, unawapa hizi dawa za minyoo na hizi vitamini. Sasa hili zoezi la kuchoma sindano hizi ni la kitaalamu na ni vizuri zaidi ukawasiliana na maafisa mifugo aliyopo katika eneo linalokuzunguka, wataweza kukusaidia jinsi gani ya kuweza kuchoma hizi sindano kwa ajili ya minyoo na vitamini. Naam, jambo la pili ni katika mchanganyiko wako wa vyakula. Hujasema unaweka nini na nini. Shauri kwamba wape nguruwe wako vyakula hivi mara kwa mara. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uongeze kiwango cha pumba za mahindi katika mchanganyiko wako. Ni pumba za mahindi ndugu yetu, zina faida kubwa sana na zinasaidia sana sana katika kunenepesha hawa nguruwe. Chakula kingine unatakiwa uwape nguruwe wako mara kwa mara mchanganyiko wenye mabaki ya samaki au dagaa, yani ule unga unakuwa unachanganya kwenye chakula chako. Ndugu yangu, mabaki ya samaki au dagaa na mavumbi mbalimbali ya kuhusiana na samaki kwa ujumla, yani yana umuhimu mkubwa sana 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 na yanafanya vizuri katika kunenepesha na kukuza nguruwe, hasa wale wanaokua. Yani mara baada ya kuacha ile kunyonya, basi baada ya pale ukiwa unawapa mchanganyiko wenye vitu hivi, nguruwe wako watanenepa na watakuwa kwa haraka sana. Naam, kingine ni majani mabichi. Yaani majani mabichi yanafanya vizuri sana na yanasaidia sana kwa nguruwe. Majani mabichi yanasaidia mmeng'enyo wa chakula kwa nguruwe, lakini nguruwe huongeza hamu ya kula. Lakini vile vile majani mabichi yana vitamini nyingi sana. Namba nne ni mashudu. Mashudu yapo aina mbalimbali. Kuna mashudu yanayotokana na karanga, kuna mashudu yanayotokana na alizeti, kuna mashudu yanayotokana na mawese. Lakini ndugu yetu, sisi tunakushauri kwamba mashudu yanayotokana na mawese yanafanya vizuri sana kwa nguruwe. Haya mawese ukiweza kuyapata, hakikisha basi unachanganya kwenye mchanganyiko wako wakati wa kuandaa chakula. Mashudu yanasaidia sana sana kunenepesha nguruwe na kukuza nguruwe kwa haraka, na ukiweza kuwapa mara kwa mara utaona mabadiliko makubwa sana katika ufugaji wako. Naam, namba 5 ni maziwa. Hapa namaanisha maziwa ya mtindi au maziwa mgando. Wakati wa kutengeneza yale maziwa huwa kuna maji yanabakiaga kwa chini hivi. Yale maji ni muhimu sana. Wewe nenda tu unapogandisha maziwa ya mgando au ya mtindi, watakupa yale maji. Yana majina tofauti tofauti, nisije nikakuchanganya, lakini ukienda pale watakupa ya maji. Wewe wape nguruwe wako wanakunywa mara kwa mara, hasa kwa wale nguruwe ambao wanakuwa, yani aisee, watakuwa nguruwe kwa haraka sana na watakuwa wanene sana.
Yale maji ya aisee yanasaidia sana sana kwa ajili ya kunenepesha nguruwe. Naam, ndugu yangu wa mfuatiliaji wa Agalus TV, naamini utakuwa umejifunza mengi sana kupitia hili somo la leo. Lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe, naomba ufanye hivyo ili uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii. Lakini vile vile kama una maoni yoyote ile au una swali lolote lile, usisite kutuandikia hapo kama alivyotuandikia ndugu yetu James Gibui alichofanya hapo, na tumeweza kumjibu kupitia hili somo. Kwa hiyo nawe unaalikwa kufanya hivyo. Naomba nikuahidi tukutane katika somo linalofuata. Kwaheri.